Mwekundu limesambaza vyakula vya mifugo katika kaunti ya Garissa ili kukabiliana na janga la njaa linalokabili kaunti hiyo. Vifo vingi vya mifugo vimeshuhudiwa maeneo ya Dadaab, Fafi, Balambala, Ijara na Lagdera. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaskazini mwa Kenya.
Kufuatia kukithiri kwa ukame nchini, yadaiwa kuwa mifugo wapitao milioni 2.4 wamefariki kati ya mwezi wa Julai na Septemba. Wafugaji wa kaunti ya Garissa wamepata afueni baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kusambaza mifuko 9,000 ya vyakula vya mifugo.
9,000 bags times 50 kilograms of animal feeds, which will go to our farmers in 5 sub-counties.
Kamishna wa polisi kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amehamasisha wafanyabiashara katika kaunti hii kushirikiana na kuuza vyakula vya mifugo kwa urahisi. Uuzaji huu utaboresha afya ya mifugo hawa waliodhoofika. Aidha, Boaz aliomba ushirikiano kati ya jamii za wafugaji ili kutilia kikomo wizi wa mifugo.
Other regions, we expect some kind of some conflicts because of the movement of those animals. And therefore we are going to strengthen peace committees in those regions so that they are available and ready to engage with those neighboring communities so that issues can be addressed before it escalates.
Wakazi wa kaunti ya Kajiado ambayo ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika na baa la njaa wamepata afueni baada ya wafadhili mbalimbali kusambaza vyakula vya msaada kwao. Wakazi hawa wanazidi kulalamikia makali ya njaa hususan kwa watoto wanaoshindwa kuendeleza masomo yao.
In all the 26 years I've been in Kenya, where there's so much, the drought is just extreme here right now. And we are very grateful for all the donors who have partnered with us to be able to not only bring food for the people, but as well as hay.
Ukweli vichwa tunapasuka, ni kubaya. Watoto wetu wanalala njaa. Ukienda kwa jirani, njaa naye lia, ndivyo unalia.
Serikali na mashirika mbalimbali yakizidi kubuni mbinu za kukomesha baa la njaa linaloshuhudiwa nchini. Wakulima eneo la Mbeere kaunti ya Embu wamepokea mbegu za mtama za Gadam kupitia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na muungano wa Pan-African Climate Justice Alliance. Wakulima hawa wataweza kupanda kwa wakati unaofaa na zaidi mbegu hizi za Gadam zitastahimili ukame.
Na tumeweza kuwapatia mbegu ambayo inaitwa Gadam ama variety ya sorghum ambayo inaitwa Gadam. Tunahimiza wakulima walime vizuri ndio waweze kuinua hali yao ya kifedha, their livelihoods. Na pia hii Gadam ni chakula, kwa hivyo maneno ya food security huwa pia tunahimiza sana, kwa sababu sana tunasema hata before wauze mtu aweze kukula ndio aweze kutosheka, alafu ile inabaki auze.
Furahia kupewa mbegu ya mtama, maana hii mbegu ni kitu kizuri, tutakuwa tunakula, tunakula, tunauza, tunapata pesa.
Mutheu Ndalana, LookUPTV.